Nini?
Huwa tunaenda baharini.
Nani mbibi anakuchukua?
Ndio.
Na nani?
Na shangazi.
Anakuchukua.
Ndio.
Akisha kuchukua?
Tunaenda baharini. Tunasababisha ajali za watu.
Umesikia? Umesikia nilichokuwa nakwambia? Mnasababisha ajali za watu.
Ndio.
Mmesababisha ajali ngapi?
Nyingi.
Kama ngapi kwenye akili yako?
Hata 30 zinafika.
Na watu wamekufa au?
Wote wamekufa.
Wengine unawajua?
Ndio.
Nasikia? Nimefundisha nini jamani? Nimefundisha nini? Vifo vinatoka kwa nani?
Kwa mtu.
Kwa hiyo ni watu wangapi kwenye kumbukumbu unaonekana umewaua?
Ni wengi.
Wewe wakikuchukua unaenda kufanya matukio.
Tunaenda kuanza kuwatumia. Tunawala nyama. Na usiku watu wakilala, watu tunachukua vichwa vyao na tunatumia kama mafigwa. Tunapikia masufuria, tunapikia. Na alikuwa na ujauzito.
Mnafanyaje?
Na alikuwa na ujauzito hata kwa sasa anao. Lakini mwanaume aliyompa ujauzito kwa sasa hamtaki na mwanamke mwingine. Kila nikijaribu kumwambia anakwepa.
Ndio.
Jana usiku nilipolala wakaniambia kwamba mwanaume kama amekataa kulea ndio atachukua mimba yangu ataiharibisha, na baadaye atakaponiuliza na yeye tumpoteze. Baada ya hapo mamangu anasumbuliwa na ugonjwa mpaka sasa hivi. Mamangu anaumwa hapa kwenye figo kuna nyoka tumeweka. Mamangu akilala anaumwa, kila akija pale nyumbani kwetu anaumwa, lakini akiondoka nje na nyumbani anakuwa mzima. Na babangu nimempoteza akili, kila mama akiongea asimsikilize kuwa kama anaumwa. Na huwa nikiumwa wanakimbia kunipeleka kwa waganga kienyeji, nikienda ananiambia na matatizo ya kichwa. Na mtoto wangu nimejifungua mpaka sasa hivi ana miaka 3, wakanituma nichukue mwanangu kimvuli nimuue. Sasa nakataa kuanzia hapo aliponiambia toka mwezi wa 4 nagoma kumuua mwanangu. Usiku sasa wakaniambia kwamba nikilala na mtoto ni mnyonge, amke awe amekufa. Lakini kila nikijitahidi nikiwaambia bado ananigomea. Na kwa sasa nikaamua nimchukue mamangu mtoto akae na mama yangu ili niepushane na hayo. Na hapa mamangu tumemwandalia kifo akirudi nyumbani. Maiti tayari sasa hivi na yupo shambani, nilikuwa na hasira naye kutoka jana. Wameenda kuvuna na babangu. Nikawa naambia mrudi mje, mama ananiambia nitakuja. Lakini kumbe ninapomwambia hivyo mamangu aje ili tumuue.
Aise, nimesikia kazi hiyo. Nimesikia kazi hiyo. Nimekuambia wachawi wote mjini nimewakamata. Nimewakamata, sijawakamata. Nimewakamata, sijawakamata. Hili zoezi nataka kufanya tutalifanya kesho. Muda umeenda.
Amina.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Binti, tutakaa tuongee na wewe na tutakusaidia. Hiyo ilizi umeitoatoaje hiyo ilizi?
Hapa nilipokuja najisikia vibaya, tumbo linauma sana na moyo unakimbia. Baada ya hapo nikajisikia kutapika.
Na hiyo ilizi ulilishwa au ilikuwaje?
Ilizi nililishwa, ndio.
Ulilishwa ili uwe mchawi?
Ndio. Na ilizi huwa ndio inanipa nguvu.
Imetokeaje leo umekutana na mtu mwenye nguvu zaidi yako, imekuwaje? Umekutana na mtu ana nguvu zaidi yako, imekuwaje?
Ndio, waga nakusikia tu kwenye redio. Lakini kila nikijitahidi nifike kwako ananizuia. Hata hapa tumekuja hospitali na mtoto.